Kuisha. Sasa hapa hamna muda wa kupoteza. Lazima kila mtu ajaribishe bahati yake.
Nisikilize mwanangu. Kwa kuwa huu ni mchezo, humu hakuna atakayetoka yoyote. Sisi wote wawili tutakufa. Inatubidi tuangalie tu ni jinsi gani tunaweza tukatoka humu ndani basi.
Wewe fala nini? Acha uboya. Mimi sio Zunde. Kama Zunde wewe peke yako. Mimi understand afu na buku. Wewe ushaambiwa hapa. Hakuna mtu atakayepona kati yetu mimi na wewe. Otherwise, mmoja afe ndio mlango ufunguke.
Nisikilize wewe mwanangu ninachokwambia. Tuangalie tu ni jinsi gani tunaweza tukatoka humu ndani. Sisi wote tutakufa.
Acha ubwege.
Nilikwambia wewe mtoto wa mama. Rudi nyuma.
Nisikilize basi. Sisi wote ni wanaume. Inabidi tusaidie.
Nilikwambia tuangalie jinsi gani tunaweza tukatoka humu ndani, lakini hukutaka kunielewa.
Sikiliza basi. Ujue sisi wote tumepatwa na matatizo majanga. Hatujui tumefikaje. Tukigeukana sisi kwa sisi itakuwa sio nzuri.
Si nilikwambia lakini
Yeah, okay. Nakubali makosa yangu. Lakini wanasema usilipe baya kwa baya.
sasa hivi ndio unakubali ni makosa, kuwa ni makosa yako, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu, sawa? Mimi nataka nikuonyeshe huu mchezo, sawa? Mimi najua njia ya kutokea. Hii ni michezo gani sasa? Nishamaliza kazi. Mbona mlango haufunguki?
Bandido, umekosea kucheza mchezo. Umevunja masharti ya mchezo Bandido. Wewe ndio ulitakiwa kufa kwa sababu umekosa bastola yenye bunduki. Wewe ndio ulitakiwa kufa kwa sababu umekosa bastola yenye risasi ndani yake. Hivyo wewe ndio uliyestahili kifo na sio Bandu. Sasa basi, mchezo bado unaendelea. Nakupa adhabu ya mwisho. Umeona kwenye hiki chumba ulichopo kuna sehemu, kuna funguo ya kufungua mlango. Ndiyo hiyo itakayokuwa salama yako wewe kwenda nje. Unatakiwa uhakikishe unapata funguo na unafungua mlango unaondoka nje. Ninafungulia sumu itakayoweza kuingia ndani. Unatakiwa umeshapata funguo na kufungua na ukaondoka katika hiki chumba, la sivyo utakufa kwa sumu ambayo itakayoingia humu ndani. Bandido, mchezo umeanza Bandido. Okoa maisha yako Bandido.